Shida kubwa aliyokuwa nayo huyu ilikuwa ni kwamba akitembea anafanya nini? Anawasema wenzake. Na mtu anaweza kuona kuwa si kawaida, na mwingine anapoona ndugu yake anasemwa na kusengenywa, yeye anachangia mada. Kuna baadhi ya watu wanajua kunogesha story, yani anaona kabisa hapa mwenzake anakindwa kindwa, anafinyangwa finyangwa, anasagwa sagwa, alafu yeye ndo anaenda kufanya nini? Kunogesha, naye anachangia. Mwingine hachangii, anakaa tu pale. Wa kwanza akasemwa, yeye yupo. Wa pili. Na katika utaratibu wetu wa dini, arridha bil ma'siya ma'siya, arridha bil ma'siya ma'siya, kuona maasi yanafanyika na wewe ukaridhia, usichukie kitendo cha wewe kuridhia, na wewe unakuwa umeshiriki katika yale maasi, na wewe ni sawasawa umemteta ndugu yako Muislamu. Na madhambi haya Mwenyezi Mungu hasamehi mpaka yule aliyetetwa na kusengenywa asamehe. Haya madhambi ndio siku ya Kiyama mtu anaondoka duniani, anaondoka na sala, na funga, na sadaka, lakini anakuja siku ya Kiyama kamsema fulani, kamteta fulani, yale yote aliyokuja nayo ananyang'anywa, anapewa ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo tujichunge sana. Huyu wa kwanza kana la yastabri'u min albaul, yeye alikuwa anaona nijisaidie, maisha yaendelee, hajichungi. Huyu wa pili heshima za wenzake ndio zimejaa katika mdomo wake, anazichafua chafua. Na kusengenya ni kosa kubwa kuliko hata zinaa. Kusengenya madhambi yake ni makubwa kuliko hata ya zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum wal ghiba, jiepusheni na kuteta. Fa innal ghibata ashaddu min zina, hakika kuteta na kusengenya madhambi yake ni makubwa kuliko hata madhambi ya zinaa. Fa inna ar-rajula qad yazni wa yastaghfirullah, mtu anaweza bahati mbaya akafeli akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Walakinna sahibal ghiba, lakini yule aliyemteta ndugu yake Muislamu, la yughfaru lah, Mwenyezi Mungu hamsamehi hatta yaghfira lahu sahibuhu, mpaka yule aliyetetwa na kusengenywa asamehe. Kwa hiyo hadithi hii inatupa mfano wa baadhi ya watu waliokuwa wanaadhibiwa katika makaburi yao, lakini sababu ya wao kuadhibiwa ilikuwa ni kutojichunga na nini? Na haja ndogo. Kwa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema istanzihu minal bauli, jamani, chonde chonde na mabaki na cheche za haja ndogo. Fa inna ammata adhabil qabri minhu, kwani sehemu kubwa ya adhabu kaburini mtu itampata kutokana na kuchukulia poa cheche za nini? Za mkojo. Na kuna baadhi ya watu wale ambao wanajisaidia katika vyoo hivi vya kusimama, Na wakati mwingine mtu anakuwa hana umakini, mwingine anaenda chooni anakuta labda anaenda anasimama tu. Hapana, hapana, fuata utaratibu aliouweka Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na katika pokezi hili ambalo lipo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kama tulivyosema, kuna khilaf kati ya wasomi. Wasomi kidogo wamepishana. Hao waliokuwa wanaadhibiwa ni Waislamu au hao waliokuwa wanaadhibiwa hawakuwa Waislamu? Hapa kuna tofauti kati ya wanachuoni. Wapo wanaosema kuwa hao waliokuwa wanaadhibiwa hawakuwa Waislamu.
Walifariki kipindi cha ujahilia, walifariki. Lakini wapo wanaosema kwamba hao waliokuwa wanaadhibiwa hapana, ni Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita Baqi' akauliza, leo kuna waliozikwa? Wakamwambia Rasulullah, leo tumezika watu wawili. Mtume ndio akapita katika makaburi yao, fulani na fulani, atakasema innahuma la yu'adhaban, hawa tunavyozungumza, hawa mliowazika leo, hawa hivi tunavyozungumza wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani bikabiri, na sio kwamba wanaadhibiwa kwa jambo ambalo lilikuwa ni zito kiasi hicho cha wao kutotilia umuhimu jambo hilo, hapana. Fakana ahaduhuma la yastabri'u min albaul, mmoja wao hajichungi na haja ndogo. Wa amma al-akhar fakana yamshi bin namima, mwingine yeye alikuwa anatembea anawateta wenzake. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tunaingia hadithi iliyopokelewa na Suraqa ibn Malik radhiyallahu anhu. Suraqa ibn Malik huyu ni sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Lakini kabla ya kuwa sahaba alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukio lake ni mashuhuri. Tunakumbuka wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anahama kutoka Maka kwenda Madina, huyu Suraqa ibn Malik aliposikia dau la Makuraishi, Makuraishi wametoa dau la ngamia 100 kwa yeyote yule atakayewaletea Mtume na rafiki yake Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu hayyaini, wakiwa hai au wamekufa. Suraqa ibn Malik kaliangalia lile dau kasema, hapana, dau kubwa sana. Amekaa pale na kijakazi wake, anasikia kuna mtu anasema nimeona maeneo fulani kuna kivuli kivuli hivi. Akamwambia kijakazi wake, niletee farasi wangu. Kachukua farasi kapanda, anawahi kaenda kwenda kule. Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu anaangalia, anamuona Suraqa anakuja, anaambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumekwisha. Ya Rasulullah, tumekwisha, tumepatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, siwe na wasiwasi. Na hii ndio hali anayotakiwa kuwa nayo muumini. Unaweza ukawa katika tukio zito, tukio linakuchanganya, linaivuruga akili yako, network mara inasoma mara inapotea, jambo linakushughulisha. Wakati ule unatakiwa baada ya jitihada za kibinadamu mkabidhi hilo jambo Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika pango anamwambia Abu Bakar, ya Rasulullah, mmoja wao akiangalia kwa namna fulani anatuona ya Rasulullah. Mtume anamwambia Abu Bakar ni Siddiq, ma dhannuka bithnain Allah thalithuhuma. Una wasiwasi gani wanapokuwa viumbe wawili alafu watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala? Inna Allaha ma'ana, Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nasi. Ondoa wasiwasi Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Na ndio maana Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri anamsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam na anayasifia mazingira yaliyokuwepo kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abi Bakr katika pango. Fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi dhannu al hamama wa dhannu al ankabut ala khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi wiqayatu llahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alim min al-utumi. Sallu ala al-abi Muhammad.
Anaonyesha Abubakari ana wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia tulia, tunaye Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alipofika haya bahari hiyo, Firauni anakuja, watu wake wanasema inna la mudrakun, Musa tumepatikana, hatuna ujanja, Firauni ametushika. Musa anasemaje? Kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Nyinyi acheni hizo story, mimi nipo pamoja na Mola wangu. Hii hisia ndiyo anayotakiwa kuwa nayo muumini, kwamba yeye yastashiru ma'iyat Allah, anahisi katika matatizo yanapojitokeza baada ya kupambana yale mapambano ya kibinadamu, lakini tatizo bado lipo. Hilo tatizo anaamini upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu yupo pamoja naye katika matatizo yake. Ile hali inafanya nini? Inapoa. Ile huzuni inafanya nini? Inapungua. Na ndio maana tunaambiwa tumtegemee sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anafanya maajabu, anafanya maajabu kabisa. Ile kauli yake yakun fayakun, kuwa likawa. Mwenyezi Mungu ashindi, Mwenyezi Mungu ashindi kabisa. Sasa Suraka ibn Malik na farasi wake na silaha yake, Mtume na Abubakari wale, Abubakari anageuza macho yake, Suraka anakuja na farasi yule, farasi wake akaanguka mara hizo mara mbili. Mara ya kwanza akaanguka, kapanda dau la ngamia 100. Manake ngamia mmoja wa kipindi kile cha Makuraishi ni sawasawa na V8 moja ya sasa. Ngamia mmoja. Sasa mtu anaambiwa tunakupa V8 100. Sallallahu alaihi Muhammad. Ukituletea Muhammad na rafiki yake wawe hai au wamekufa, una V8 100. Unafikiri joto la kupambana kuwapata Mtume na Abubakari linakuwaje? Na mtu ndo maskini, ule umaskini ule wa Allahumma salli, unaitwa ule umaskini ule wa kindakindaki, unaambiwa V8 100. Hata ilipokuja ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemaje? Inasema kwamba la an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Yani Mwenyezi Mungu akikupa taufik kupitia maneno yako akapata kuongozeka, kuongoka hata huyu mmoja katika waumini, yani katika kundi la watu wote hawa, haya maneno yangu yakamuongoza mtu huyu mmoja tu katika ibada yake, katika maisha yake, hilo ni bora kuliko hata wale ngamia wekundu wa kipindi kile, sawa sawa na zile V8 za kipindi kile. Lakini anajua thamani ya haya maneno na uzito wa hizi thawabu, yule mwenye kuonja ile ladha ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine haya maneno tunayozungumza hayaelewi, anaona V8 kwa maneno kwa mtu mmoja tu ndio hiyo Sheikh Singa anaondoka nayo hapa, nikiondoka mmoja tu. Ndio maana mimi nasema darasa langu hata huyo mmoja tu yule akaelewa, mimi nina V8 yangu kwa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi Muhammad, sina wasiwasi, moyo wangu baridi nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena bora kuliko, sio sawa sawa, bora kuliko. Suraka ibn Malik farasi wake anaanguka mara ya kwanza, anaanguka mara ya pili, ananyanyuka, anampanda farasi wake, anaelekea kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fasakhat qadama, zikazama zile nyayo za farasi wake, ile miguu ya farasi ile ikazama chini. Akawa anahitaji msaada kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yekatoka anamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anabadilisha upepo, Ma baina ghamdati aini wa intibahiha yughayyiru Allahu min halin ila halin. Mwenyezi Mungu kufumba na kufumbua, anabadilisha kila kitu, kufumba na kufumbua. Wewe umehudhuria darasa hapa, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote, lakini Mwenyezi Mungu, mtu anaweza akatoka tu hapa nje akaanguka chini amefariki. Kuna watu wanatoka asubuhi wanaenda kuoga chooni, mtu anaenda chooni kuoga kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye ofisi yake, anaenda watu wanamkuta akaanguka chooni. Kuna maiti moja kama sio harufu Magomeni pale tusingeijua, na mtu alikuwa rafiki yangu sana, yule kijana tumekuwa naye, alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya IT, haya mambo ya